Kama ulikuwa na maswali ya kujiuliza pengine ni lini Ben Pol na Anerlisa ama Anerlisa watafunga ndoa, basi maswali hayo yanaweza kawa yamepatiwa majibu baada ya Ben Pol kuweza kufanya interview wiki hii kwenye kituo cha Clouds FM kwenye show ya XXL na kuweka wazi kwamba yeye na Anerlisa wameshaoana, lakini wameoana kwa ndoa ya kimila ama ndoa hizi za kitamaduni. Ila anasema kama wataamua wanaweza kuja kufanya baadaye ndoa sasa zile kubwa, kwa maana ya party hizo, sijui wedding party na vitu vingine kama hivyo, na hizo ni ndoa ambazo tumezoea kuziona pengine, au sio? Na hii imekuwa ni kama surprise kwa sababu wameoana kimya kimya na hawajawahi kusema sehemu yoyote. Na Ben Pol mwenyewe alivyoulizwa alionekana ni mtu ambaye kabisa ni hajashtushwa kuulizwa, ila ni tayari ashaanza kuyazoea ama kuya experience maisha ya ndoa, na inaonekana ni muda mrefu sana wameweza kufunga hiyo ndoa. So unaweza ukaimagine ndoa hizi sasa hivi mastaa wamekuwa wanazifunga. Utakumbuka hata Zari mwenyewe amefunga ndoa ya kiserikali, ndoa ambayo imekuwa nayo na maswali mengi. So the same as kwa Ben Pol, nao watu ambao walikuwa wakisubiria pengine kuona lini atafunga ndoa, basi majibu ndo hayo. Ben na Anerlisa washaoana, lakini ni ndoa ya kimila.
Yep. Kwanza mimi nasema Ben Pol ametimiza ahadi ambayo Watanzania wengi walikuwa wanatamani aitimize, kwa sababu baada ya mahusiano yake kuanza na Anerlisa, watu walikuwa wakimwambia bwana, hebu fanya kweli, kama vipi mzalishe, kama ikiwezekana pia oa moja kwa moja hapo. So mashabiki wengi ambao walikuwa ni mashabiki wa hii couple ya Ben Pol na Anerlisa walikuwa na hamu sana ya kuona Ben Pol akifunga ndoa na huyu mrembo kutokea Kenya. So tunaona tayari amethibitisha kwamba amefunga ndoa ya kimila, si ndio manake? Hii ni kama ile ya Zari naona. Hazifanani.
Zari ni ya kiserikali. Tofauti ya serikali ni kwamba serikali ndo anakuwa yani shahidi wenyewe wawili kwamba mmeoana, ila hizi ndoa za kimila ina maana kwamba ndugu wa pande zote mbili wanakuwa wamekubaliana na wanafahamu hayo.
Kwa hiyo itakuta ya kimila zaidi zile za kiukoo ukoo, so manake. So tumpongeze sana Beni, anapo anajisikia niimbe zile nyimbo zile ambazo watu wanaimbiwa kwenye maharusi, lakini tusubirie kwenye sherehe husika ya harusi akifanya sasa, nitabidi tumuimbie nyimbo nyingi nyingi za kusherekea.
Kilichofanya ndoa hii labda tuseme imefanana na ndoa ya Zari ni kutokana na usiri. Unajua zile kwamba imefanyika katika mazingira ambayo hakuna mtu ambaye ameona, unaelewa. Hata Zari mwenyewe unajua wanavyopeana viapo huko, serikali ndio shahidi ama amesimamia wao kuoana. The same as kwa Ben Pol kwamba masuala hayo ya mila sijajua pengine nani hapa anakuwa mfungishaji ndoa, hilo ndo siwezi kujua, inategemeana na mila zao zinasemaje. So hizi ndoa zitafanana kwa sababu zote ni ndoa kama za siri hivi, hazijawekwa wazi, unaelewa zile. Lakini hizi ni kwenye upande wa viapo vinaweza kuwa ni tofauti kwa sababu huyu kaapa kiserikali na hawa wameweza kuapishana kimila zaidi. Lakini Ben Pol kaahidi kwamba wana mpango wa kuja kufanya hiyo party na kama ndoa zingine kubwa zile ambazo tumezoea kuziona, lakini kwa sasa yeye na Anerlisa ni mke na mume. Kwa hiyo ina maana Anerlisa akiamka ana wajibu kumhudumia Beni kama mume wake.
Na ndoa za kimila ni ndoa za kwanza kuwepo duniani, au nakosea ndugu yangu? Kwa sababu zamani kina Kinjikitile Ngwale sio kwa ndoa zao hizi za kimila.
Ni mgeni hapo, sina uhakika kabisa.
Yaani enzi za mababu ilikuwa ndoa ni za kimila. Kwa hizi ni ndoa za kwanza. So Ben Pol ametimiza au amefuata utamaduni wa zamani kabisa. Wazee wetu hao kina Abushiri, kina Nduna Wasongea wale.
Sawa, sasa Ben Pol, swala lingine ambalo aliulizwa kuhusiana na yeye kupata mtoto. Unafahamu by the way Ben Pol ana mtoto, ila mtoto na Anerlisa sasa ndo watu ambacho wanakisubiri pengine. Na akasema kwamba sasa hivi wameamua kwanza wale kwanza good time, wapeane kidogo muda, mtoto atamtafuta baadaye. Sasa hivi wameona ni muda wao wa kuenjoy na kuweka masuala ya watoto pembeni, lakini baadaye pengine wanaweza kaja kufikiria kuamua kuja kuwa na watoto, kwa sababu yeye mwenyewe ameeleza hapa akasema kwamba akiwa kama akifanikiwa kupata mtoto basi kuna vitu vingi vitapungua. Ina maana mama mwenyewe anahamishia mapenzi sana kwa mtoto kuliko kwa Beni. So Beni naona kama ana wivu hivi, atakuwa anaona wivu sana. Anerlisa kila siku anamnyonyesha mtoto na na mtoto. Ben Pol tena mapenzi yanakuwa yanakauka.
Kwa hiyo shida hapo ni kwa hiyo ataka yeye ndio anyonye yeye, yani atakuwa anamuona hivyo mtoto. Sasa huyu ninachomsoma, alichozungumza huyu, usikute huyu ni miongoni mwa watu ambao wanaona wivu kwa watoto, ndugu yangu wewe. Mwanao akiwa pale anasaka, ananyonya, yani moyo unakuuma, anatamani wewe. So ile miezi 9 ya kunyonyesha, ile mwaka mmoja unakuwa unavujiwa moyoni. Huyu Chris
Sawa, maneno yako. Mimi nimenukuu maneno ya Beni. Beni kaongea hivyo, unaelewa zile. Kasema kwamba mtoto akiwepo anaweza kawa na wabana bana, unajua zile. So wanahitaji space ya wao wawili kuenjoy.
Kunyonya.
Anyways, share mtazamo wako hapo kuhusiana na hili la Ben Pol, lakini subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.